Tumsifu Yesu Kristo. Heri ya sikukuu ya Pentekoste. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha sikukuu ya Pentekoste. Roho Mtakatifu alipowashukia mitume wake Bwana wetu Yesu Kristo siku 50 baada ya kufufuka kwake Yesu Kristo na siku 10 baada ya kupaa kwake mbinguni. Leo tunaomba Mungu Mwenyezi atushushie Roho Mtakatifu ili na sisi tuweze kuwa mashahidi wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kila mtu na kila mahali tunapoenda. Sikukuu hii pia ni siku ya kuzaliwa kwa kanisa. Kanisa lilizaliwa sikukuu ya Pentekoste. Hapo mitume wakapata ujasiri, wakapata nguvu ya kuhubiri kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, hata sisi tunatumwa leo kuhubiri ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, kuwa wajasiri na bila hofu kuendelea kushuhudia uokovu wa ulimwengu, wokovu wa ndugu zetu. Hata tukiwa mashahidi tunakiri kwamba sisi ni wenye dhambi. Kwa hivyo tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni, amani duniani kwa watu waliowaridhia. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. E Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, E Bwana Yesu Kristo, mwana pekee, E Bwana Mungu, mwana kondoo wa Mungu, mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu. Mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina.
Cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 11. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kwa uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliokalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, Tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelami, nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu. Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Iwe haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
E nafsi yangu umuhimidi Bwana. Wewe Bwana Mungu wangu umejifanya mkuu sana. E Bwana, jinsi yalivyo mengi matendo yako, dunia imejaa mali zako. Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Waiondoa pumzi yao, wanakufa, na kuyarudia mavumbi yao. Waipeleka roho yako, wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Utukufu wa Bwana na udumu milele. Bwana na ayafurahie matendo yake. Kutafakari kwangu na kuwe kutamu kwake. Mimi nitamfurahia Bwana. Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho, sura ya 12 mstari wa 3 hadi wa 7 na sura ya 12 hadi ya 13. Hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni viungo vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Mapendo yako. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwapo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi, akaja Yesu akasimama katikati, akawaambia, amani iwe kwenu. Naye akiisha kusema hayo, akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Neno la Bwana. Tunaadhimisha sikukuu ya Pentekoste. Neno Pentekoste tunajua kwamba linamaanisha siku ya 50 kutoka kwa lugha ya Kigiriki, siku ya 50. Hii sherehe kwanza kabisa ni sherehe ya Kiyahudi. Ilikuwa ni sherehe ambayo ilikuwa inaanzisha mavuno. Ilikuwa ni sherehe ya wiki 7. Na Pentekoste, sikukuu ya Pentekoste ndiye ilikuwa kilele chake, yaani mwisho kabisa, hitimisho la hiyo sikukuu ya Pentekoste. Na ndio tunaona kwamba katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, kulikuwa na watu wengi sana mjini Yerusalemu. Walikuwa wametoka karibu kila sehemu ya ulimwengu, ulimwengu ambao ulikuwa unajulikana wakati ule. Walikuwa wamekuja kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Pentekoste, kwa sababu wote lazima wangerudi nyumbani wakasherehekee. Kwa hivyo ikawa kwamba siku ile na ambayo ilikuwa ni siku 50 tangu Kristo alipofufuka, Roho Mtakatifu akawashukia mitume na wote waliokuwa pamoja nao. Kwa sababu sio tu mitume walikuwa pamoja, Mama Bikira Maria alikuwa pale na wanawake wengine na wafuasi wengine wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo wote wakashukiwa na Roho Mtakatifu na wakaanza kunena kwa lugha mbalimbali, lugha ambazo zilieleweka na wote waliokuwa wanawasikia. Na ndio wakasema, inakuwaje hawa sio wa Galilaya? Inakuwaje basi sisi tunawasikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Kwa hivyo wakawaelewa, kwa sababu walikuwa wanaongea na lugha za kueleweka. Tumsifu Yesu Kristo. Sikukuu ya Pentekoste ni kukumbuka tukio hili wakati wanafunzi wa Yesu mitume walishukiwa na Roho Mtakatifu.
Kutokana na ahadi ya Bwana wetu Yesu Kristo, ahadi aliyowaambia kwamba sitawaacha yatima, nitawatumia msaidizi. Huyu msaidizi atawakumbusha yote niliyowafundisha na atawafundisha ukweli. Roho Mtakatifu ni kiumbe cha tatu cha Utatu Mtakatifu. Jumapili ijayo itakuwa ni Jumapili ya Utatu Mtakatifu. Roho Mtakatifu kiumbe cha tatu cha Utatu Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo sikukuu ya Pentekoste inakamilisha ufunuo wa Utatu Mtakatifu kwetu sisi wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu Mungu Baba amejifunua kama muumbaji. Yeye ndiye muumba. Yeye ndiye aliumba ulimwengu. Mungu Mwana amefunuliwa kwa njia ya ukombozi. Neno wa Mungu akafanyika mwili, akakaa kwetu. Akaonyesha uso wa Baba na baadaye akapaa mbinguni. Jumapili iliyopita tulikuwa tunaadhimisha sikukuu ya kupaa Bwana. Leo baada ya Yesu Kristo kupaa mbinguni, Roho Mtakatifu anatumwa ili aweze kuwapa nguvu mitume na waweze kuwa wajasiri kutangaza wokovu wa ulimwengu, Injili ya Yesu Kristo, habari njema ya wokovu wa ulimwengu. Akamwambia, kama vile Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi, nawatuma ninyi, nami nawatuma ninyi. Akamwambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Akawavuvia. Akawaambia kwamba wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, wowote mtakaowafungia dhambi zao wamefungiwa. Na ndio kanisa likapewa nguvu ya kutoa msamaha au kukataa msamaha, kukatalia mtu yeyote msamaha. Kwa hivyo kanisa limepewa hiyo nguvu ya kuondoa dhambi au kufungia dhambi. Siku hii tunapoadhimisha sikukuu ya Pentekoste, tuombe Mungu Mwenyezi ili katika roho tuweze kuwa tunaona dhambi zetu na kuzitubu, ili katika roho tuweze kusameheana dhambi, ili katika roho wa Mungu tuweze kuwa mashahidi wa Bwana wetu Yesu Kristo, kama vile alivyowatuma mitume wake, anatutuma leo. Jumapili iliyopita ya kupaa Bwana akasema, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na tazama, nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunatumwa kuwa mashahidi. Siku ya kuzaliwa kanisa, siku ya Pentekoste, tunatumwa, kila mbatizwa anatumwa kuwa shahidi wa ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Pale mitume walipojawa na Roho Mtakatifu, hawakuogopa Wayahudi tena, walitoka nje kwa ujasiri mkubwa. Petro ambaye alikuwa anaogopa hata siku ile ya Yesu kusulubishwa msalabani, mbele ya msichana mdogo, aliogopa kumkiri Yesu Kristo kwamba ni mwalimu wake. Lakini siku ya Pentekoste alisimama mbele ya watu kwa nguvu, kwa ujasiri, na akawakumbusha kwamba Yesu Kristo aliyemuua msalabani amefufuka, amefufuka kutoka kwa wafu. Akasimama mbele ya Wayahudi, ya ndugu zake Wayahudi, bila kuogopa.
Na sisi kama wabatizwa tunatumwa kutangaza ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, kutangaza matumaini, kutangaza matumaini kwamba Yesu Kristo amefufuka kutoka kwa wafu, kwamba Yesu Kristo ni mkombozi wa ulimwengu, ni mwana wa Mungu, ndiye Bwana wetu na mwalimu wetu. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Basi tuombe Mungu Mwenyezi atupatie hizo karama za Roho Mtakatifu. Na kama kanisa sote, kila mmoja wetu ana karama yake, kila mmoja wetu ana huduma yake ya kutoa katika kanisa. Kama vile Mtakatifu Paulo anasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yule yule. Roho wa Mungu ni mmoja, sio wawili. Roho Mtakatifu ni mmoja. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yule, ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kwa hivyo kila mmoja wetu ana kazi zake, kila mmoja wetu ana karama yake, kila mmoja wetu aliyebatizwa ana huduma ya kutoa kanisani, mwili wa Kristo. Kwa hivyo sote tuungane katika ule umoja alio Yesu Kristo aliyoombea ulimwenguni, ili sote tuwe na umoja, tufanye kazi ya Injili sote pamoja. Injili iweze kuhubiriwa mahali popote ulimwenguni. Kanisa liongee lugha zote za ulimwengu kama ishara ya Roho Mtakatifu anayetuvuvia, kama ishara ya Roho Mtakatifu ambaye anatutuma kufuatia kazi ambayo Yesu Kristo ameifanya hapa ulimwenguni, kazi ya wokovu. Na sisi tumekuwa mashahidi. Basi tuendelee na kazi ya utume, kazi ya kuwa mashahidi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Tumuombe Roho Mtakatifu atuzidishie nguvu, na sisi kama wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo tuweze kuwa mashahidi. Tusiogope hata kama kuna korona. Tusiogope korona, lakini tuchukue tahadhari. Tusiogope kifo, kwa sababu hata tukiogopa siku moja tutakufa. Lakini tumuogope Mungu zaidi, kwa sababu yeye ndiye hakimu mkuu. Yeye ndiye tutafika mbele yake na kutoa yote ambayo tumefanya kama wafuasi wake. Lakini Roho Mtakatifu anatusaidia katika kazi ya Mungu, kazi ya Injili. Basi tuendelee kuomba na tuendelee kuwa rafiki wa Roho Mtakatifu. Tumuombe nguvu, tumuombe karama, ili maisha yetu yazae matunda. Tumsifu Yesu Kristo. Hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Kwa lugha ya Kichaga. Rwamangi lokutelewa kuwaongelie mbora na nsya ongon waamini wedu Tata Mwadusu Francis, Askofu wedu Renatus Nkwande, Tata Paroko wedu Osefu Chege na Mweri Oke wamubia wose masia, mashemasi, makatekista na shiongozi wose walole mba yafo nicha ngoni na wengine wangerie finya wedi miolosha wana na wachukuafo kunoriken waladeke lokutelewa rwa mangi. E Bwana, twakuomba.
Kuombea viongozi wetu wa dunia kwa lugha ya Kihaya. Waitu Mungu Moyo Mtakatifu, ntushabira abakuru baitu bensi n'eihanga lyona, obatunga obumanyi, batuwabule kurungi nk'oku iwe olikwenda, kandi obaongoze omu Mwoyo Mtakatifu, babase kureeba edunia eryeta asa omisaada eyo baliotoa kuhusu oburwaire bwa korona, babase kugitawanya n'okugitwara omu bantu boona abalikwetaaga obujuni omu burwaire obwo. Tutaitikia waitu Rugaba otuhulirize.
Bye.
Kuombea mapaji ya Roho Mtakatifu kwa lugha ya Wasukuma. Seba Moyo Mwera, moto, luzwilo, lulamu, tutwimilage, tubone, tujamyage mbutungilija, tufuhage matono gako, twikale mbutogwa kwako, twikale tulungukije munsi ya misoji. Baba tulikulomba. E Bwana twakuomba.
Kuombea korona kwa lugha ya Wakerewe. Esala y'okusaba na Muhanga kukizya endwara ya korona. Mungu mukama wange, muhangi w'iguru n'ensi, itwe abana bawe tukulira no kukulembereza, otusaasire muno twahwerera. Ensi yoona yasingalika, amalira ni buli hantu mu nsi zyoona. Obulame bwayanga, emirimo tizikikorwa, ekihabi kihango kyataha mu bantu. Endwara enu terina muti. Korona yakinga emiryango z'ekereziya. Muka wange tukulirira hai. Mawe Bikira Maria mukizya w'abarwere, tusabire hali Mungu atwihiremu icumu linu lya korona Tanzania na mahanga gona. Tukusaba n'okulembereza mu izina lya Yesu Kristo omukama wetu. Amina.
Amen.
E Bwana.
Kuwaombea marehemu waumini kwa lugha ya Waha. Ewe Rulema Mtima Mweranda w'ikigongwe, tulakusavye ubagilile ikigongwe abanke bachu bose kobosoholera ubwami bwawe, hanyuma ubakile iwawe mwijulu baruhuke afuse. E Bwana twakuomba.
Ee Yesu Kristo, uliwaambia wanafunzi wako, wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa. Tunakuomba utuunganishe sisi tulishike imani moja katika pendo lako, ili tupendane, tushirikiane na kutafuta njia ya kupatana na wenzetu kila tunapotofautiana. Ee Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie. Usikilize sala za kanisa lako. Tunaombea wote wanaoishi katika hofu, wanaogopa kuwa mashahidi wa Bwana wetu Yesu Kristo, ili hata wao wapewe nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunaombea wote ambao hawana mwombezi, wote ambao ni wajane, wagonjwa, yatima na wote ambao wanadhulumiwa kwa njia moja au nyingine. Tunakuomba Mungu Mwenyezi, siku hii ya Pentekoste waweze kuona wema wako, waweze kujawa na nguvu. Tunaombea wote ambao hawawezi wakasali siku hii ya leo kwa sababu ya ugonjwa wa korona, na wote ambao wamekatazwa kusali, na Mungu Mwenyezi hata wao waweze kupata nguvu ya Roho Mtakatifu, na kwa njia mbalimbali waweze kushuhudia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo na kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Tunaombea dunia yote iweze kuvushwa kutokana na janga hili la korona.
Ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake,
Na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu. E Bwana, tunakuomba Roho Mtakatifu utufungulie zaidi siri za sadaka hii kama alivyotuahidia mwanao. Atujulishe pia ukweli wote kwa rehema yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema.
Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, Baba mwema, Mungu wa milele. Wewe umetimiza fumbo la Pasaka na kuwajalia leo Roho Mtakatifu wale uliowafanya kuwa wanao, kwa sababu ni ndugu zake mwanao wa pekee. Hapo mwanzo wa kanisa, huyo Roho Mtakatifu aliyafundisha mataifa yote kumjua Mungu, akaunganisha watu wa lugha mbalimbali katika kuungama imani moja. Kwa hiyo watu wote wanaishangilia Pasaka kwa furaha kubwa sana popote duniani. Hata na majeshi yote ya mbinguni wanaimba wimbo wa utukufu wake, wimbo wa utukufu wako wakisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako.
Hosana juu mbinguni, barikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Hosana juu. E Bwana, kweli umtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilisha katika upendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Renatus na wakleri wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na nguvu na utukufu hata milele. Ya Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, roho yangu Bwana